Asante.
Naam.
Pale tumemalizia katika kitabu cha Petro wa kwanza 5:10, tukapata mambo matatu ambayo Mungu atatufanyia shetani anapotupa majaribu. Jambo la kwanza ambalo Mungu atatufanyia, atatutengeneza.
Atatutengeneza, atatuthibitisha,
Jambo la pili, atatuthibitisha. Jambo la tatu, atatutia nguvu.
atatutia nguvu kabisa.
Kwa hivyo shetani anapotujaribu, mambo haya matatu katika Petero wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 10 tuyakumbuke, ni kwamba yapo na yatatusaidia shetani anapotupa majaribu. Je, dhambi inapotujaribu, majaribu makali ya dhambi, nini tutafanya? Manake dunia hii imezama, imejawa na dhambi kila kuchao, kila sehemu, kila mwanadamu. Kwa hivyo dhambi imetusumbua. Dhambi ni jambo ambalo limetusumbua sana, kamanda wetu.
Ni kweli.
When our sins cause us to suffer. Tuende katika kitabu cha Warumi.
Kitabu kile cha Warumi.
Warumi sura yake ya kwanza, tusome mstari wa 18 tukiteremka.
Tusemezane pale.
Dhambi imetufanyia mambo mabaya sana wakati ambapo majaribu ya dhambi yanatujia katika maisha haya.
Aha.
Crucibles of sin. Je, ni nini ambacho Paulo anazungumza katika kitabu hiki cha Warumi 1 kuanzia mstari wa 18 tukiteremka?
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote wa uovu wa mwanadamu
Sikia, uovu wa mwanadamu umesababisha ghadhabu ya Mungu kushuka.
waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao,
Mambo haya yamejulikana kupitia kwa Yesu Kristo, yamedhihirishwa kwetu.
kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Naam.
20. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake.
Unajua, kabla Yesu hajakuja duniani kuna mambo ambayo hatukukuwa tunayaelewa kama mambo ya wokovu. Unajua, mambo haya yamedhihirika, tunayajua, yamejulikana kwetu kwa sababu Yesu Kristo amekuja na akayafunua kwetu kupitia watumishi wake. Kama kitabu cha Ufunuo ni ufunuo ambao Yesu amejidhihirisha kwetu, akimuonyesha Yohana kitu ambacho kinafanyika na akaandika. Kwa hivyo Yesu amedhihirishwa kwetu. Kwa hivyo kila jambo twalijua.
Kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. 21. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Unajua, usipomjua Mungu inamaanisha kwamba sasa umeingia katika giza, umeingia sasa wewe hauna ufahamu kumhusu huyu Mungu kwa sababu umekataa.
Ni kweli.
Naam.
Umekana ile kweli na nuru.
Naam.
Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika.
Unajua, mtu mwenye anajiita sisi tuna hekima, mtu wa hekima ni yule anayemjua Mungu.
Sisi tulizaliwa ndani ya hii dini, tunajua vile inaenda.
Naam.
Biblia tulisoma kabla.
Kabla ya hii dini tumeitoa mbali.
Tumeitoa mbali, tuliitoa Nyaguta.
Tusijisifu kwa sababu maneno haya yote tunapodhihirishwa uungu na huyu Mungu, tunapodhihirishwa huyu Mungu kwetu kupitia kwa Yesu Kristo, ni kwamba sasa hakuna jambo ambalo ni fiche, yote tunayajua, na sasa tunaitwa werevu. Lakini mtu mpumbavu ni yule ambaye amemkana Yesu Kristo katika maisha yake. Na ameendelea Biblia.
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. 24. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
Kwa sababu ya upumbavu wao wakajidhania kwamba wanajua, lakini hawajui. Wamemwacha Mungu, Mungu akawaacha katika mawazo yao.
Waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Uchafu, dhambi.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
Ni kweli hata sisi unajua kwa nyakati hizi tunajaribu kubadili ukweli wa Mungu. Ukweli wa Mungu unapatikana wapi? Ndani ya Biblia. Tunajaribu kubadilisha Biblia, tunajaribu kubadilisha sheria fulani ili ziweze kutufeva.
Kweli.
Na maendelea.
Wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba aliye anayehimidiwa milele. Amina.
Hata sisi tunaabudu vitu, miungu tofauti tofauti tulio nayo katika familia zetu. Na maendelea Biblia. Unajua Biblia tunaiweka kwetu.
Inajieleza.
Tunaiweka kwetu. Maneno haya ni yetu usiku wa leo.
Ni yetu sisi.
Naam, endelea.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Je, wanawake siku hizi wanaoana? Hilo ni swali. Je, wanawake wanaoana? Je, wanaume kwa wanaume wanaoana?
Mungu aliumba Adamu na Hawa, Adam and Eve, lakini sio Adam and Steve.
Na Hawa, mume na mke. Kwa hivyo wakaanza kutumiana wao kwa wao, hawa wanawake.
Kwa wao. Naam.
Je, maneno haya yapo kwetu? Ndiyo, maneno haya yapo. Hata tunapozungumza usiku wa leo ni kwamba maneno haya yapo. Watu wanaoa jinsia moja.
Yeah.
Naendelea Biblia.
Na kama walivyotaka kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa.
Sasa Mungu atakuwaje pamoja nawe unapotembea katika dhambi kama hizi, kwamba hizo hayo maneno yote unajua uko katika giza, wewe wajiita mwerevu lakini wewe ni mpumbavu. Mungu haezi kushirikiana pamoja nawe kwa sababu unajiona wewe ni sawa. Unamuoa hata mume mwenzako, unamuoa mke mwenzako. Na ameendelea.
Wafanye yasiyowapasa. 29.
Naam.
Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na uhusuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya,
Naam. Na ufike pale 32. Maliza.
wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema. Mwisho, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendao haya wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Watu hawa
Mwalimu, nimeshangaa sana. Unajua dhambi imekithiri, dhambi inapochukua mizizi, dhambi hii imetusumbua sana.
sana
Unajua maneno haya, watu hawa yani wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu wa tamaa na ubaya.
namna
Yani ni watu, unajua dhambi kuna mahali ambapo inasema kwamba mtu ambaye ni mdhambi atulii kama bahari. Yani anavuruga, yani ni kama mawimbi ya baharini ambaye hayawezi yakatulia.
Ako hapa, ako pale.
Unajua mawimbi yale yanapochemka, hata ufanye nini, hata kama ni mashua, yanaangusha, yani yanafanya vituko. Kwa hivyo mawimbi yale ni kama mdhambi. Mdhambi, dhambi inapomsumbua, dhambi inapomteka, ni kwamba anasumbua sana. Unaona, Biblia imesema kwamba wamejawa na usuda, That is covetousness, malicious, fornication, Uuaji, fitina, hadaa, watu wa nia mbaya. Unajua katika nyakati hizi unaposoma pale, pia Paulo amezungumza katika kitabu cha Timotheo pale, sura ya 3, I think Timotheo wa kwanza. Inasema nyakati za mwisho ni nyakati ya hatari sana. Watu watajipenda, watapenda pesa, watakuwa wanajivuna, watu wachoyo, Watu wenye majivuno, kujipenda, proud, maringo.
Kujipenda, wenye maringo.
Unajua hizi ndizo nyakati tunazoishi, na dhambi hii kwa sababu imekithiri inatusumbua sana, imetufanya tumeacha kutii wazazi wetu. Na wazazi, kila mmoja kuna wazazi. Pale pale nje kunaye yule kijana ambaye anatusikiza jioni ya leo, ameacha kutii mzazi wake. Watu wamekuwa na mambo wasio na ufahamu, yani hawana ufahamu kwa Mungu. Wanasema kwani Mungu huyu atatufanyia nini? Watu wanajivuna. Mpendwa msikilizaji, wenye kuvunja maagano, umeingia katika ndoa, umevunja agano wewe na mke wako. Mulipeana agano pale mnapooana, lakini watu wamevunja agano hilo kwa kusema kwamba we can separate. Kwa hivyo divorce zimeingia, tumekuwa na divorces katika familia kwa sababu watu wamevunja maagano. Watu walielewana kwamba tutaoana na kitu kitakachotutenganisha ni kifo, lakini watu wako hai, watu wamevunja agano, kila mtu ameenda kivyake, kila mtu anafanya mambo yake.
Mwalimu, umesema kitakacho tutenganisha, na wamekialika kifo, wanauana hata kabla kifo chenyewe kije.
Naam, ni kifo. Naam. Kwa hivyo ni shida pale. Kwa hivyo wasiopenda jamaa zao, maneno haya tunayashuhudia, tunayashuhudia kila mahali.
Shida tupu.
Watu hawapendi watu wa kwao, watu hawapendi jamii zao. Watu wasio na rehema ni watu wabaya sana, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo. Unajua, mtu anajua hiki ninachokitenda ni mauti, hiki ninachokitenda ni kibaya, lakini bado mtu ana insist. Mpendwa msikilizaji, dhambi, when our sins cause us to suffer. Kwa hivyo kila tutendacho kinaweza kusababisha kitu kizuri ama kibaya, good or bad to happen. Unajua everything. Kuna devotional moja nilikuwa nasoma wakati mmoja, ilikuwa nasema every influence counts. It can count for good or for bad. So your influence can count. Unajua ule mvutio wako, ile hisia ulio nayo, yale unayoyatenda yanaweza yakaleta mazuri ama mabaya. Yanaweza yakaleta mazuri kwako ama mabaya kwako ama kwa wenzako vile vile. Dhambi nayo husababisha vitu vibaya kutendeka katika maisha yetu, mambo mabaya kutendeka katika maisha yetu kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo Mungu uruhusu mwanadamu aweze kupitia majaribu, aweze kupitia the suffering, kuteseka kwa sababu ya dhambi
Mateso haya.
na kwa sababu ya the bad choice, yale mashauri ama zile njia ambazo tumefuata ambazo sio nzuri. Mungu anaweza akasababisha we suffer. Kwa mfano, kuna mahali ambapo nilikuwa nasoma kamanda, kwa hivi vitabu vya roho ya unabii vilikuwa vikisema kwamba katika kaburi zetu huenda tulikula vibaya, tulikula vyakula vibaya, tukaugua, tukafa.
Naam.
Kwenye kaburi zetu huenda zikaandikwa he died because of abuse of maybe stomach, Poor habit, poor eating, yes, he died because of this and this.
Hygiene, poor eating hygiene.
Unajua kwenye makaburi yetu, mpendwa msikilizaji, huenda yakaandikwa kwa sababu huyu alikula vyakula vibaya vikamsababishia magonjwa akafa kwa sababu ya haya.
Kweli.
Unajua jambo hili tunapolizungumzia nami linanitia uoga. Kwa hivyo nasi tujichunge aina ya vyakula ambavyo tunakula.
Tunakula nyama haijaiva vizuri, ina damu damu ya mnyama ambaye ni mgonjwa. Tunakula miti ya sijui wapi, yani vyakula ambavyo tunakula hata hatujanawa mkono. Na kuna kile kitu kinaitwa food reformation, sijui inaitwa mwalimu, ni reformation, health reformation.
Yeah, health reformation. Naam.
Yes, health reformation. Tumekataa kutii, Tumekuwa wakatili hadi lile agizo limewekwa na Mungu kwenye Biblia. Wengine wanakula sungura.
Unajua kuna aina ya minyama ambayo tumeagizwa tule na ile ambayo tutaacha kula ama ile ambayo hatutatumia.
Tumekatazwa.
Unajua mpendwa msikilizaji, kitu ambacho tunajaribu kuzungumza jioni ya leo ni kwamba wakati dhambi inasababisha madhara, wakati dhambi inatusababisha tuweze kuteseka katika maisha haya, wengine wamevunja sheria za afya. Unajua afya hii labda tunaweza tukachukulia tu ni jambo kidogo, kwani kukula ina uhusiano gani? Labda wewe unakula vyakula vibaya, unakula vitu ambavyo havifai katika maisha ya.
Kweli.
Unajua mwili wako ni hekalu takatifu ya Mungu, na hii hekalu inapaswa kutakasika. Unapaswa kuipea vyakula vizuri. Kuna watu ambao wanatumia kuna mvinyo.
Kuyapea maji safi.
Mtu anatumia mvinyo kwenye mwili huu.
Ni kweli.
Mtu anatumia vyakula visivyofaa. Nimepata napenda kusoma jambo lile ambalo nimelisema, watu wasije wakanipiga mawe ati wewe hayo maneno umeyatoa wapi? Kwenye kaburi zetu tutaandikiwa tulikufa kwa sababu ya kitu fulani. Naomba nisome kitabu ambacho kinaitwa Ministry. Mpendwa msikilizaji, na wewe pia pale nyumbani unaweza kusoma kitabu ambacho kinaitwa Ministry of Healing. Ministry of Healing. Kwa chapter ambayo inazungumza diet and health. Diet and health. Hiyo chapter inasema kwamba over many graves might be written. Over many graves might be written.
Yes.
Died because of poor cooking. Died of an abused stomach. Maneno haya ni magumu. Ni mazito jioni ya leo mpendwa msikilizaji.
Maneno magumu kweli.
Kwamba katika makaburi mengi huenda yakaandikwa hivi: alikufa kwa sababu ya upishi mbaya, alikufa kwa sababu ya abused stomach, yani hakula vizuri. Kila kitu anapata ni kuingiza tumboni, kila kitu ambacho anapata ni kuingiza tumboni. Mpendwa msikilizaji, chunga sheria za afya, health laws. Kwa hivyo maneno kama hayo madogo madogo tunaweza tukayapuuzilia, lakini yakatuletea shida. Dhambi tuchungane nayo. Dhambi inaweza ikasababisha tuteseke, tuweze kupitia machungu.
Ni kweli.
Majaribu makali ya utakaso, crucibles of purification.
Ni kweli. Mpenzi msikilizaji, mwalimu anapoendelea na hiyo sehemu, ninakuomba tu, zimesalia dakika 15 hivi tu mwalimu aweze kung'atuka. Andika swali lako jamani, andika swali lako tutumie hapa. Wachana na salamu kwanza. Nataka uandike swali ili mwalimu aweze kulijibu hapa, na nitaweza kukusoma jinsi ambavyo umeliuliza hilo swali. Hivyo basi mwalimu unapoendelea katika dakika 15 zijazo, anapokuwa anatoka atakuwa anajibu swali lako, nitakuwa nakupa nafasi ya kuweza hata kujibu hilo swali. Asante mwalimu, endelea.
Asante. Majaribu makali ya utakaso, kwamba majaribu haya tuyapitiayo yanaweza yakatusafisha roho zetu, mioyo yetu. Tests that make our hearts clean. Unajua kamanda, tunapopitia machangamoto, tunapopitia majaribu, mioyo yetu usafishwa, mioyo yetu uyeyushwa, mioyo yetu huwa inatengenezwa upya. Sisi hujengeka, hatubaki vile vile. Ndio maana unapopata watu wanaposhinda majaribu, mtu ameingia yani amepitia katika mateso fulani, anapomaliza yale mateso, yeye hutoa ushuhuda, usema Mungu amenisaidia na kwa hakika nitazidi kusimama kwa huyu Mungu ambaye amekuwa pamoja nami.
Amen.
Kwa hivyo mtu huyeyushwa moyo wake. Maneno haya yanapatikana wapi mpendwa msikilizaji? Kitabu cha Yeremia 9 unaposoma mstari wake wa 7. Yeremia 9 mstari wake wa 7, Biblia ya Mwenyezi Mungu inasema hivi: basi kwa hiyo Bwana wa majeshi asema hivi. Sikiza, Mungu anasema hivi: tazama, nitawayeyusha na kuwajaribu, maana nisipotenda hivi, nitende nini kwa ajili ya binti ya watu wangu? Mungu anasema mambo mawili pale, ni kwamba atatuyeyusha na atatujaribu. Unaona?
Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, tutayeyushwa mioyo yetu tunapopitia majaribu, tunapopitia changamoto, tunapopitia majaribu makali sana, ni kwamba mioyo yetu itabadilishwa tena, haitabakia vile vile. Hatutakufa moyo, yaani mioyo yetu itakuwa mipya. Unajua jambo jipya ni zuri sana. Yaani pale tulipoanza tukasema kwamba dhahabu huyeyushwa, the gold inapoyeyushwa inakuwa nzuri zaidi.
Kweli.
Unajua dhahabu inapochimbwa pale, inapoletwa kwa sababu ya kuyeyushwa kupitia kwenye moto mkali, ni kwamba inasafishwa. Naam. Kwa hivyo inaposafishwa, nasi tunapopitia katika majaribu, mioyo yetu husafishwa, sisi husafishwa tena, nia zetu zinakuwa njema, zinakuwa safi, zinafanywa upya.
Zinafanywa upya.
Kwa hivyo majaribu makali sio yamekuja kutumaliza, yamekuja kutusafisha tuwe wapya tena. Mungu anasema hivi, atatusafisha, atatuyeyusha, atatujaribu. Na anapofanya hivyo ni kwamba tunaona kwamba haya ni majaribu makali. Na tunapoona kwamba ni majaribu makali, jambo la kwanza tutahisi uchungu, tutapitia machungu wakati Mungu anaruhusu hali inayotufahamisha dhambi.
Kweli.
Unajua, unapopitia katika machungu utakumbuka kwamba hii ni dhambi imesababisha haya.
Kweli.
Jambo la pili, tunapopitia maumivu makali, tunapohuzunikia dhambi tunayoiona sasa hivi, meaning we feel pain when we feel sorry for our sins. Unajua, tunapoangalia kwamba dhambi ndio imetufanya tupitie mateso haya, you feel that sorry, unahuzunika, unasema laiti dhambi hii imetutesa.
Kweli.
Kwa hivyo unahisi uchungu ule. Jambo la tatu, sometimes change is painful. Unajua mabadiliko katika maisha ni magumu. Sometimes kuna wakati mwingi sana mabadiliko yanapokuja katika maisha yetu yanakuwa magumu sana.
Hatuyataki kwa sababu huenda ni magumu, huenda yanatufinya kidogo, lakini mabadiliko huwa magumu in general.
Unajua kamanda, sometimes sasa hivi hatuna msongo wa mawazo, hatuna mambo mengi mengi, lakini kuna wakati mambo yanakuja katika maisha yetu, those changes.
Ni kweli.
Unajua hiyo change, yani ulikuwa vizuri, shida imetokea, mambo yameanza kuwa mabaya, umeanza kuhisi ule uchungu na yale makovu ya yale ambayo yanatendeka ama kule kuteseka.
Mambo yamekufika. Yes.
Unajua hiyo change inakuanga mbaya yani inakuwa so painful, inakuwa uchungu sana. God may ask you to stop doing this that were a big part of your life for a long time. Unajua kuna jambo ambalo umelizoea katika maisha, kamanda, na Mungu anaweza akakuambia kwamba hachana na hilo jambo.
Naam.
Unajua hiyo change itakuwa ngumu sana.
Ni kweli.
Unajua hilo badiliko litakuwa nzito sana. Ndio maana watu husema sasa, kama hayo yanahusiana na mimi, heri niache ibada, heri niache kanisa, heri niache dini, heri niache Ukristo.
Kweli.
Kama ni hivyo, heri niache. Sometimes those changes can be so painful.
They are painful.
Mpendwa msikilizaji, katika kitabu cha Wakorintho wa pili tunaposoma sura yake ya 12 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 10. Naomba kamanda uweze kunifungulia Wakorintho wa pili tunapotamatisha fundisho hili na tunapowakaribisha wasikilizaji kwa sababu ya maswali na kwa sababu ya changizo zao.
Wakorintho wa pili sura ya 7.
Sura ya 12 mstari wake wa 7 hadi 10. Majaribu makali ya ukomavu. Majaribu yanapokuja, mpendwa msikilizaji, jioni ya leo tunaambiwa kwamba majaribu haya yanatukomaisha, tunakomaa. Tests that help us grow. Tunakuwa, tunakomaa, tunakuwa purified, yani tunatakasika, tunakuwa watu tofauti.
Naam.
Wakorintho wa pili 12 mstari wa 7 hadi 10. Naomba uweze kusoma Biblia.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi.
A thorn in the flesh.
Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
Yaani mwiba huu, shida hii ambayo Paulo anapitia, anaomba kwamba iweze kumtoka. Anamsihi Mungu mara tatu kwa sababu shida hii imemfanya ajishushe, haizi akaringa, haizi akajivuna, haizi akajiinua. Kwa hivyo anaomba kwamba Mungu unisaidie shida hii nitoke. Naomba uendelee pale.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha.
Naam. Bas, my grace is sufficient.
Is sufficient. Ehe.
By the way, mpendwa msikilizaji, hata tusipoendelea Biblia hiyo inasema kwamba yani the grace of God is sufficient. Neema ya Mungu inatosha.
Naam.
Unapopitia majaribu, unapopitia shida, mpendwa msikilizaji, ukumbuke kwamba neema ya Mungu inatosha.
Inatosha.
Unajua shida hizi zinaweza zikatufunza kujinyenyekeza. Shida hizi zinaweza kutufunza tuache kiburi. Unajua mtu anaporinga sana, mtu anajiinua sana, shida huenda ikaja,
Ule mwiba sasa.
ule mwiba uingie katika mwili wake, katika mawazo yake, ili huyu mtu ajifunze jambo fulani, ajishushe, ili Mungu neema yake izidi kudhihirika.
Kabisa. Amina.
Mpendwa msikilizaji, jinsi ambavyo unaweza ukaenda pale kwenye shamba lako na ukakatakata trimming, ile tunasema trimming, ukakatakata ile miti yako
Ili kuruhusu hewa na upepo na jua kuingia.
hewa, ili miti hii izidi kuendelea kuwa mikubwa na yenye afya na kunenepa, trimming.
Ni kweli, na kunenepa.
Vile vile tunapofanya trimming kwa sababu ya miti ile kukua, nasi katika maisha yetu Mungu anapaswa kutufanyia trimming. Na hii trimming anaileta kupitia yale majaribu ambayo anaruhusu yaje kwetu, ili na sisi tunapopitia haya majaribu tunajishusha, tunamuita Mungu, tunafurahia katika Mungu, tunamtukuza Mungu, na neema yake inadhihirika kwetu. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, Mungu anafanya kazi hii ambayo ni kubwa katika maisha yetu.
Amina.
Huenda ameruhusu majaribu makali yaje katika maisha yetu ili kutukomaesha, ili tuweze kukomaa, ili tuweze kuwa wasafi, ili tuweze kuwa na utakaso, ili tuweze kuona dhambi iliyoko katika maisha yetu, ili tuiondoe na Mungu azidi kuinuliwa katika maisha yetu, ili tujue kwamba shetani anatujaribu, tukue macho. Mungu anaweza akaruhusu hayo, na anaporuhusu hayo katika ule mshangao, ile hali ya mshangao, Mungu tumuhitaji, Mungu tumuite katika maisha yetu ili atusaidie.
Amina.
Amina.
Asante. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya kipekee mwalimu amepata kushiriki nasi, na sasa ni wakati nataka kukupa wewe mpenzi wangu msikizaji ya kuweza kuuliza swali Radio Vuna. Hello. Yes.
Kutoka kaunti.
Kutoka Sugubo County.
Subugo.
Wacha niwapee shukrani kwa lezoni.
Amina.
Nataka kuchangia kidogo hivi.
Endelea.
Yaani tumezama katika dhambi. Hii na hii dhambi yetu tunaendelea kufanya ni kama ni kurudisha Yesu msalabani tena. Wacha sisi wenyewe tujioji sisi wenyewe. Pengine Mungu akienda kurejesha uzima wetu, hawezi nilipa vile ugonjwa angemlipisha yeye mwenyewe.
Ni kweli.
Kama mimi nafanya mambo ya usiku nitaenda kulipa mimi mwenyewe. Na tukiangalia kwa hii dunia tuko kama tunataka kusimama na watu wawili. Ukiona mtu vile anaingia boma zetu, anaingia avunje, auwe na atoke. Na Yesu mwenyewe atakuja anajaza uzima na ardhi wetu. Wacha tufungue roho zetu tukaribishe Yesu mwenyewe, tumuzae mara ya pili ndio tukue watu wazima.
All right.
Wakati tunaenda kupumzika, tupumzike katika Yesu.
Amina. Asante Obotu.
Unajua pale Obutu anazungumza katika Galatia 6:7.
Nimemwona pale.
ambayo inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Yes. Amina.
Amina.
Najua leo mwalimu Mukaisa anazamia hilo jambo. Radio Vuna, hello.
Alole Jofuna
Yes.
nikapata vizuri sana
Kutoka wapi?
Nyakoe,
All right.
na wapata mzuri.
Asante.
Na tunajifunza kwamba mateso tunapoona mateso katika maisha yetu, mbeleni kuna mazuri, kwa sababu Yesu Kristo alipitia majaribu mengi na Ayubu pia akapitia majaribu mengi, lakini katika maisha alikuwa katika hayo yote. Na kwa hivyo sisi kama wanadamu tunastahili kukaa duniani, tumwite Mungu na kumwamini Mungu, tutaweza kuishi kwa amani na upendo.
All right.
Asante.
Asante kutoka maeneo ya Nyakoe. Simu nyingine 0704102102, 0785102102. Tunapochukua simu, maswali na maoni kupitia simu. Radio Vuna, hello.
Ambassador.
Yes.
Happy Sabbath mwalimu na ambassador.
Asante.
Asante Monti Nero che, tuko mzuri.
Aliyekuwa
Bata kiwiliwili. Naendelea kuwafuatilia sana tangawa sina leseni, lakini kuna kitu kingine zingine inanichanganya. Unajua Mungu alipotuumba alituumba wakamilifu. Lakini dhambi ilipoingia sasa tukapata laana. Lakini laana zetu tunaambiwa kwamba tukinyenyekea kwa Mungu, Mungu atatuokoa kutoka. Ndio akafanya akatuma mwanawe peke yake mara kuja kupitia kwa msalaba ni atupitie kwa dhambi zetu. Sasa kuna kitu hapa amesema hivi kwamba ati tunapata majaribu, yaani kuna Mungu anaruhusu majaribu akupate. Sasa kama anafiwa mtoto wangu ama mimi mwenyewe ni Kristo, mtoto wangu akufe. Sasa hiyo ni Mungu ameniruhusu. Haya, na kuna ingine hapo kwa sababu naona kuna majaribu, unasema Mungu hawezi kukupea majaribu ambayo utawezana nayo. Kuna hapo kuna kitu ananichanganya kwamba kuna watu pengine wako hawana pesa na wengine wao wako nayo mali fulani, na wewe ni maskini, ya maskini tu kabisa. Sasa hiyo ni majaribu na majaribu. Sasa kuna kitu hapa inanichanganya. Mungu anatupea majaribu gani ndio aone, atuone kama tumekamilika ama ni nini? Kuna kitu hapa nataka mnirekebishe, lakini naomba tu mnisaidie.
Teresi, tumekupata.
Tumekupata Teresi.
Mwalimu Teresi yako ndani ya giza kidogo.
Ameshangaa katika mshangao.
Utamwa mwalimu, shika hilo swali, nichukue swali lingine ndio tujibu.
Naam.
Radio Vuna, hello.
Halo, habari ya kamanda na mwalimu.
Yes. Nzuri.
Salama.
Maeneo ni ya Tombe.
Tombe.
Kijana mtol.
Kijana mtolo, naendelea kufuatilia leseni.
Karibu.
Hakika uchambuzi wa leseni umekuwa mzuri sana tangu kuanza kwa leseni. Hakika Mungu ni mwema na tuendelea kumtumaini, manake yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho.
Asante.
Wakati wowote yeye yuko tayari kuenenda nasi, wakati wa mashida, wakati wa mazuri, yeye yuko tayari kwenda nasi. Aliahidi na bado ametupa hiyo ahadi. Tumtumainie kila wakati.
Amina. Kijana mtol huyu. Mwalimu, kuna hilo swali la Teresi. Kama naona swali simu zinaingia na dakika zinakimbia.
Labda ushike
Radio Vuna, hello?
Ogoi,
Yes.
habari zenu ama kana mwalimu Herbert Kiage?
Director.
njema.
Ndio huyo mwenyewe.
Karibu.
Nimesikia rezo nikiwa msumari kwa ya kwamba majaribu yanapokuja Mungu anayaelewa, na hizi dhambi ambazo tunazozifanya pia zinamrudisha Mwokozi Yesu kwa msalaba tena mara ya pili. Hivyo tunaomba hii dhambi tuwache, na kitu ambayo ninajiuliza ya kwamba ni ile hii majaribu yanapokuja tutaweza aje kuyashinda hii majaribu? Kwa sababu sisi leo tutafanya ukamilifu tukiwa kwa kanisa, lakini kutoka kwa kanisa tena umeanza kufanya dhambi. Naomba msome kitabu cha Zaburi 130 verse 2. Ijui hiyo inanitia moyo sana, hiyo mtasoma tu.
Okay.
Asante sana.
Asante director.
Tunashukuru.
Zaburi 130 fungu lake la 4.
Nne anasema lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Simu Radio Vuna, hello.
Yes, mwalimu.
Admin, nimeona message yako hapa.
Admin.
Hata nilikuwa niulize mwalimu kwa hiyo nini, if we suffer for what Christ we are blessed. As Christians we need to learn signs of trial and suffering. Sasa ningependa kuuliza mwalimu, hapa Shetani anatuambia.
Ah, sorry.
Sorry. Radio Vuna, hello.
Lakini ametuma ujumbe.
Ujumbe nitamsoma. Radio Vuna, hello. Kwenda vangi.
Samahani.
Tutamjibu mwalimu admin. Simu zimeingia mwalimu. Zinakuja kuja.
Utashika mbili hivi ama tatu.
Radio Vuna, hello. Halo.
Halo, habari ya jioni, director.
Nzuri sana.
Sasa mpaka.
Salamu boke bwenkoro.
Hai, very good.
Yes.
Tuko salama. Nilikuwa nauliza, nisikia vile mambo iko sasa, ni hii njia sasa, nilikuwa nauliza aje.
Uliza.
Unaona kama wakati huu ni wakati ya makambi sasa inaelekea wengine kuisha. Wengine sasa za zingine mambo ya gorogoro iko mbaya. Watu sasa wanasikia makelele makelele, wanasema ndio hao sasa wanakuja wanaenda kutosera. Sasa watu wanawacha kuenda kwa kambi. Watu ukienda kwa kambi unawapata wako wawili watatu hivi, wachache sana. Sasa na watu wanashangilia kwa nini kwa kusera. Hiyo ni kweli wanafanyaga mzuri ama ni mbaya kwa Mungu? Kwa sababu njaa naye pia inazidi. Iko namna gani hapo tutajibu?
Alright, mwalimu ninaomba ujibu Teresi, kisha tuje tukiteremka na hii ya kusaliwa.
Na admin. Okay, Oboke amerudi, ametoka nje kidogo. Hiyo okosera hiyo hayo si majaribu.
Hatukuwa tunaigusia.
Hiyo ni hiari ya mtu.
Ni hiari ya mtu.
Naam. Kwa hivyo Teresi anauliza kwamba sasa haya majaribu ni magani? Sasa
Unapoteza mtoto anakufa, alafu naambiwa Mungu anaruhusu majaribu ambayo yanakutosha.
Kwani haya majaribu ni mazuri ama ni yani?
Anaruhusu mke wako, mtoto wako, mama yako.
Naam.
Ni majaribu gani haya?
Teresi, ningependa kusema hivi. Majaribu yanatujia kwa sababu ya kutujenga. Jinsi tulivyosoma katika Petero wa kwanza 4:12 inasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu. Kwa hivyo misiba inamaanisha shida yoyote ile iliyo kati yetu, tusione kwamba ni jambo la ajabu. Kwa sababu gani? Unaowapata kama moto ili kuwajaribu. Tunapojaribiwa katika shida nyingi na shida kubwa mpaka kiasi kwamba hiyo ya kupoteza wapendwa wetu, kifo, tusione kwamba ni jambo la ajabu.
Si ajabu.
Biblia inasema pale kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Jambo hilo tunalolipitia sio jambo geni, ni mambo yaliyofanyika, ni mambo ambayo yamekuwepo. Kwa hivyo hata Kristo aliyapitia. Si Kristo alikufa, aliangikwa msalabani, kifo cha aibu.
Alikufa, aliangikwa, alidungwa mkuki.
Kwa hivyo sio jambo geni. Lakini anamalizia kusema kwamba lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Unajua utukufu wa Mungu unadhihirika. Kwa hivyo majaribu yale, Teresi na wale wenzetu ambao wangependa kuuliza swali kama hilo,
Hata admin alikuwa hapo anasema Peter means admin, swali ni Peter means what by telling us to rejoice as we participate in the suffering of Christ?
yes.
I think you are on that note.
Yes. Kwa hivyo tunapofurahia ni kwamba utukufu wa Mungu utadhihirika kwetu. Yaani Mungu atabakia. Kwa jambo rahisi ni kusema kwamba Mungu bado atabakia kuonekana yeye ndiye mshindi.
Amina.
Manake Yesu alishinda. Yesu alipitia majaribu. Jambo hilo ambalo tunaliita kuteseka na kupitia katika majaribu ni utukufu wa Mungu uonekane, ushindi wa Mungu uonekane, maisha ama Yesu Kristo adhihirike katika maisha yetu, ukuu wa Mungu ujulikane.
Ukuu wa Mungu ujulikane. Naam.
Pale tukasema kwamba Teresi, nikimalizia kukujibu kwamba Majaribu yanatusaidia kukua, to grow.
Naam.
Majaribu yanatusaidia kubadilika, change for better. Unajua, unapopitia majaribu, ndio maana mwisho wa majaribu unabadilika, unakuwa mtu tofauti for the better.
Ni kweli.
Yaani unabadilika kuwa mtu mzuri.
Kwa uzuri.
Na jambo la mwisho pale ni kwamba linatusaidia kumuelewa Mungu katika maisha yetu.
Amina.
Unajua, jaribu lisipokuja hautamuomba Mungu. Teresa ya mshua hautamuomba Mungu.
Ai, wapi?
Lakini yale ambayo yanatuleta kwa Mungu kila wakati, shida ikikuja, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kwa hivyo Mungu anadhihirika na unamuelewa katika maisha yako kupitia majaribu. Kwa hivyo majaribu haya yapo kwa kutujenga, tukue, tubadilike kwa mazuri, tutende yaliyo mazuri, na ili tuweze kumuelewa Mungu kwamba ako na nafasi katika maisha yetu.
Amina.
Amina.
Asante mwalimu, ninaona muda wangu umenitoroka sana na kushukuru kwa sababu ya nafasi ya kipekee kuweza kutuletea ujumbe huu mwafaka ambao unatugusa kwa wakati huu. Unajua kuna wakati tunasikiza jumbe ambazo tunaona ni kama tunagusia watu ambao wanaishi nchi za mbali, lakini ni wakati huu. Sasa hivi tunapitia majaribu sisi sote, bei ya bidhaa imeenda juu, mafuta yameenda juu, gas imeenda juu, unga saa hii ukipatikana uko na mahindi wewe ni tajiri, watu huenda wakakuvamia.
Naam.
Kwa hivyo majaribu ndio haya, Mungu ameyaruhusu kwa wakati huu kwa sababu anajua hakika tutaweza. Kile ambacho tunafaa kukifanya ni tumuombe, kwa sababu tunaitwa Wakristo, sisi ni wake Kristo na tunaishi maisha ya Kikristo na tumuige Kristo.
Naam.
Mwalimu, kwa sababu ya mida, naomba tu useme neno lako la mwisho kisha utuombee.
Asante. Asante. Wacha tu nitume salamu.
Naam.
John Wycliffe Moindi kutoka pale Montine anatupata.
Naam.
Grace Ongwenyi kutoka pale Gijauri, nao unatufuatilia na ni shabiki sugu sana wa kipindi hiki cha Tubarikiwe Sabato na haswa kipindi cha uchambuzi wa lesoni.
Kabisa.
Lilian Kerry admin anasema kongole, anatupata vizuri kutoka pale Ria Riga Keumbu. Perish, huyu ni Paris Moraa pia naye anatupata vizuri. Bernard Ogweri naye Samuel Mose wakili wetu wa Radio Vuna 102.0 FM, Levis Obuoge, hao ni watangazaji sugu wa Radio Vuna.
Amen. Watangazaji na mashabiki.
Na pale niliambiwa na yule president wetu ambaye anaitwa Dominic Babu. Dominic Babu ni president wa Bodaboda Masaba North.
Oh yes, oh yes, oh yes.
In fact aliniambia ukifika studio salamu zangu huzipeleke pale. Nimezileta na pia nimeziweka hapa hewani.
Nimezipokea. Amina.
Na wale mashabiki wote najua binti yangu Brenda Gesare ni shabiki wa kamanda hapa hivi.
Shabiki wangu huyu.
Brenda Gesare, na wewe nakupea salamu pamoja na familia yangu kwa ujumla, mke wangu Evelyn, Hain na Stephen yule kijana mdogo pia nawapea salamu, na wale wote ambao wanatusikiza na wanazidi kutufuatilia katika mitandao, katika online www.radiovuna.co.ke, na wale wote pia ambao wametune usiku wa leo Radio Vuna 102.0 FM, wote nawapa salamu kwa ujumla, na Mungu awabariki na awalinde awatunze katika juma hili la kesho hadi tutakapokutana, na muwe na sabato njema, tubarikiwe sote.
Amina. Naam. Amina.
Kwa hivyo hapo nimemalizia pale, naomba tuweze kuomba.
Naam.
Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, twalishukuru na kulitukuza jina lako. Sante kwa kutufunza maneno makubwa, majaribu makali yajayo, na majaribu haya yanatufanya we grow na tunaweza kubadilika for the better, na pia tunaweza kuunderstand vile unafanya kazi yako katika maisha yetu. Mungu wetu tusaidie, kwa sababu majaribu haya yanapokuja katika maisha yetu, tufurahi, tuzidi kukutukuza na kukuita ili uweze kuwa wa msaada na uweze kuwa katika sehemu kubwa ya maisha yetu. Mapenzi yako yatendeke tunapotamatisha kipindi hiki na ambassador anapoendelea hadi atakapomaliza kipindi hiki, jina lako litukuzwe. Tulinde katika barabara, utuondolee vizuizi vyote vya mwovu shetani, utulinde katika sabato hii hata tutakapomaliza kambi ambazo zinaendelea. Mungu wetu uzidi kutubariki. Mapenzi yako yatendeke. Bariki msikilizaji pale nyumbani, uzidi kumuonekania na umbariki katika kila jambo.
Mapenzi yako yatendeke. Tumeomba kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen.
Amen. Amen. Asante mwalimu, peleka salamu za kipekee.